Imekuja kwa namna gani?
It depends on how the message came.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise
Mnabarikiwa wapendwa?
Are you blessed?
Mnapokea kitu?
Are you blessed?
Kwa ni muhimu kukaa rohoni.
So it's important to stay in the spirit.
Lakini angalia, hata wakati ya wanaenda sasa, anaenda kutoa, Isaka akamuuliza baba yake, ninaona kuni, ninaona kila kitu,
And not, but look, even when they're going and they're going to give, Isaac asked him, his father, I see the firewood, I see everything.
mwana kondoo.
Where is the lamb?
Sikiliza hicho kitu, anasema mwana kondoo yuko wapi?
He said, lamb. Where is the lamb?
Baba wa imani akasema Bwana atajitwalia.
The father of faith said, the Lord will provide.
Akasema hivi, Bwana atafanyaje?
Say, the Lord will
Kutoa 50 ukabaki empty. Sema Bwana atafanyaje?
For you to give 50 and being empty and said the Lord will provide.
Msemeshe mwenzio, sema Bwana atafanyaje?
Tell your neighbor, the Lord will what?
Usiangalie hicho kiwango, sema Bwana atafanyaje?
Do not look at that amount. Just say the Lord will.
Atajitwalia. Akasema Bwana atajitwalia.
He said the Lord will provide.
Na ninataka nikwambie, Ibrahimu pale Mungu angekawia dakika hii,
And I want to tell you, Abraham, when God was late even for 1 minute, because of the spirit, he had already slaughtered him.
kwa sababu rohoni alikuwa ameshamchinja. Rohoni alikuwa ameshamchinja.
In the spirit, he had already slaughtered him.
Ilikuwa ni kudhihirisha kimwili, kwa sababu hakuna jambo linaloanza mwilini kwenda rohoni.
It was just to manifest in the flesh, because there's nothing that starts in the flesh to the spirit.
Never. Kila jambo linaanza rohoni kwenda mwilini.
Hapana. Everything. It starts in the spirit, going to the flesh.
Tunachopata changamoto kwa watumishi wengi,
The thing that we get challenges to many ministers, when they raise war,
wanaporusha vita, changamoto najua ni nini?
you know the challenges.
Unaishi ulimwengu upi?
And what type of world are you living in?
Unatazama ulimwengu upi?
What type of world are you looking up to?
Mahali ambapo unafanya huduma, wengi sana wanasema mchungaji Daniel ni Freemason.
Because the place where you're doing your ministry, a lot of people say Pastor Daniel is a Freemason.
Lakini nataka nikwambie, huyu baba ananifahamu.
But I want to tell you, this father knows me.
Tunachotofautiana mimi na wewe
The only difference between you and I
ni ulimwengu tunaoishi, kwa sababu kila mwanadamu anaishi ulimwengu.
is this: it's the world. It's the realm that we are living in. Because every human,
Unaweza kuwa una mke una mume, ukadhania mko ulimwengu mmoja, kumbe mko ulimwengu.
so you might have a husband and wife. You might think that you're in the same world, but you're in different realm.
Sasa ukimshirikisha jambo la sadaka,
So when you involve them in concerning sacrifice, they will not understand you.
hata kuelewa. Tuko pamoja.
Are we together?
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Nasikia Roho wa Mungu anaachilia vitu, naomba uvidake.
I'm listening to the Spirit of God. Please grab.
Kwa hiyo
So
Ibrahimu alipoinua, Mungu akasema hapana, usimchinje.
Abraham, when he raised, God said, no, do not slaughter your child.
Maana yake usiondoe uhai kimwili.
It means do not.
Hana alitoa mtoto kabla hajampata.
Hannah gave her child before she even conceived.
Wangapi wanajua hilo?
How many know that?
Kabla wewe unapata kitu alafu unakuwa mgumu kutoa, lakini mwenzio
Before you get something and you are very hard to give, but her, she already gave.
alitoa. Na Samueli walipokuwa wanamuona watu walikuwa wanaona kwamba ni mtu wa kawaida,
And Samuel, when they were looking at Samuel, they saw him as a normal person.
lakini kiroho ilikuwa ni sadaka.
But in the spiritual realm, he was sacrificed.
Ndio maana kuna watu kwenye ukoo unadhania ni mtoto, lakini mzimu wa babu unasema huyu ni sadaka.
That's why there are people in the clan, you think they're children, but they are idols. He said this is a sacrifice.
Mzimu wa shangazi, wa mjomba, unasema huyu ni sadaka.
The idols of uncle, he said this is a sacrifice.
Kabisa. Ngoja nikwambie kitu.
Let me tell you one thing.
Unajua kitu tunachopambana ulimwengu wa roho,
You know the thing that we are fighting against in the spiritual realm?
tunapambana na sadaka
We are contending with sacrifice that gave a covenant between you and that spirit.
iliyoweka agano kati ya wewe na ile roho. Sasa kuna vitu ambavyo hautaweza kuvivunja, hautaweza kuvivunja bila sadaka.
So there are things you can never break them. You can never break them without a sacrifice.
Sasa mtu anatoa ng'ombe, alafu unataka uvunje agano kwa 1,000.
If someone is giving a cow and you want to break that covenant with 1,000 shilling,
Ni vitu viwili.
those are two different things.
Mnanipata watumishi wa Mungu?
You get me?
Na tunaenda mbinguni.
We are going to heaven.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mungu akamwambia Ibrahimu, kwa sababu haukunizuilia.
God told Abraham, because you did not withhold.
Wakati mwingine kinachokukwamisha unazuia.
Sometimes what's stopping you is because of withholding.
Mwambie jirani yako usizuie.
Tell your neighbor, do not withhold.
Leo tuna mchango wa kununua kiwanja, usizuie.
Today we need to give
Pigia Yesu makofi, usizuie.
your hands for Jesus, do not withhold it.
Mwambie leo tunanunua kiwanja cha kanisa, usizuie.
Say today we are buying a plot of land for church, do not withhold it.
Hiyo milioni 5 usizuie.
That 5 million, do not withhold it.
Mgeukie, mgeukie, usione, mtazame.
Look at your neighbor, turn to your neighbor.
Mwambie usizuie.
Tell them, do not withhold.
Ah, unamwogopa. Mwambie usizuie.
Tell them, do not withhold.
Mwambie usizuie.
Tell them, do not withhold.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Malango yako yakafunguliwa katika jina la Yesu.
Your doors, may they be open in the name of Jesus.
Sadaka yako na inenea kwa damu ya Yesu Kristo.
Your sacrifice, I speak it in the blood of Jesus.
Malango yako yawe wazi.
Your doors, may they be open.
Malango yako yawe wazi.
Your doors be open.
Malango yako yawe wazi.
Your doors be open.
Malango ya biashara yawe wazi.
The doors of your business be open.
Malango ya kiroho yawe wazi.
The doors be open.
Yakafunguliwe.
May they be open.
Chochote utakachokitoa siku ya leo, mbingu na ardhi zikafungua malango kwenye maisha yako.
Everything that you give today, the heaven and the earth, may they open the doors in your life.
Yakafungua malango kwenye maisha yako.
May they open the doors in your life.
Tusome kitabu cha Ayubu 1:5, nikuonyeshe tu.
Just open the book of Job 1:5.
Kitabu cha Ayubu 1:5.
The book of Job 1:5.
Ayubu 1:3 anasema 1:5.
5.
5.
Ayubu 1:5 anasema, basi ilikuwa hapo siku hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa, kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa, kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote.
Hebu angalia, mtu anatoa sadaka ya watoto wake,
A person is offering a sacrifice concerning his children.
hawajatenda dhambi, lakini anatoa sadaka ya kuwatakasa.
They did not even sin. But he's giving a sacrifice to sanctify them.
Biblia inasema Ayubu alitoa sadaka
The Bible says Job gave sacrifice, saying, it may be
akisema, wenda hawa watoto wa kwangu wametenda dhambi.
these children, my children, might have sinned.
Sikiza watumishi wa Mungu ambaye Mungu amekupa neema ya uzao,
Listen, people of God, that God has given you a grace of the fruit of the womb.
na hata kama bado hujapata uzao,
Even if you have not get your fruit of the womb, learn
jifunze kutoa sadaka kwa niaba ya uzao wako.
to give sacrifice in behalf of your womb.
Mama ulioko mahali hapa, baba ulioko mahali hapa, unachukua bahasha, sijui kama ipo bahasha.
You mother that you're here, you father that you're here, just take